Jamii yapewa hadhari kuhusu matumizi ya vijiti vya meno. Habari ipo ukurasa wake wa 4. Vijiti vya meno vile almaarufu kwa jina ambalo kila mmoja atatuelewa tukisema stick. Tooth stick. Zile unachukua bwana baada ya kula nyama, baada ya kula mahindi, baada ya kula nini kingine?
Mbona usemi chips vipi? Akishakula kile alichokuwa anakula, anaweza kaweka stiki asubuhi mpaka jioni mdomoni.
We, watu hatari.
Wapo. Tunao ndugu zetu mitaani hapo. Na akimaliza stiki hiyo, hata kama anakula amekula kitu hajala, anachukua nyingine anaweka mdomoni.
Unakuta zimejaa stiki humu kwenye uchebe humu. Unaweka stiki kwenye uchebe humu, unaweka kwa sababu gani wewe? Wengine wanaweka humu masikioni, mwingine anaweka kwenye nywele hapa kwenye afro anapachika.
Hizo wanasema zinasaidia kuzuia kichefuchefu, si ndio?
Unaona?
Kwenye sikio au hapo.
Sasa wadada wengi, wamama wengi wanatumia.
Hapana bwana. Alafu wengi unakuta ni wanaume.
Hiyo kuzuia kichefuchefu.
Yaani waga ni kijiti eh?
Ndio.
Lakini stick ndo waga inaonekana inapatikana labda kwa urahisi, sijui au ni vipi.
Kwa urahisi sana. Ndio.
Wanaweka hivyo. Kichefuchefu akimpati mwanamke tu kwa sababu unazozifahamu wewe.
Wanaume sisi tuna njia zetu za kuzuia kichefuchefu.
Anaweza
Huyu mwenzetu anayetumia stick huyu anatukosea sana.
Hiyo ni mojawapo, yani Uniamini au usiniamini, lakini hiyo ni moja ya sababu.
Mimi nakuamini.
Sawa sawa, eh?
Ndio.
Yes, lakini sasa kwenye hadhari ambazo zinatajwa sijajua ni nini, lakini mimi huwa pia nakerwa sana na tabia ya mtu ametumia stick na anaiweka popote tu pale yani. Mfano yani hapa kwenye meza Hiyo kitu mbaya sana, sipendi sana.
Unaikuta. Mimi pia wananikera wale wadada wale na wamama wale ambao ile stiki anaipachika kwenye matobo ya masikio. Ukimuuliza kwa nini unafanya hivyo, anasema ili matobo ya hereni haya yasizibe.
Jamani.
Kuna wengine wanatumia vijiti hivi vya meno kwa ajili ya masikio. Hujakutana nao hao.
Vitamini ya asubuhi. Vitamini ya asubuhi.